Panga, na nafikiri hii inachangia na wao pia kutokana na ule uzoefu wa matamasha, kwa sababu unajua wao ndio waanzilishi wa hayo matamasha. Sasa watu wote wamekuwa wakifanya, ambao ni jambo la kujivunia pia kwa Watanzania kwamba tuna timu ambayo klabu ilianzisha tamasha ambayo sasa hivi limeeleweka na watu wengi. Kwa hiyo wamefanya tamasha zuri kwa kweli, show yao ilivyokuwa, mpangilio wa mambo ilivyokuwa, lakini hata mechi yenyewe umeiona APR na Simba ilikuwa ni mechi nzuri sana. Kwa hiyo nianza kusema ilikuwa tamasha zuri iliyovutia, lakini ukiachana na mechi kwa yenye mvuto, Alikiba alipiga show ya maana sana. Mimi kwangu namjua Ali na nafikiri show zake mbili naziweka kama juu, ni show ya kwanza ile na kwenye African Football League, lakini show hii pia amefanya kazi yake vizuri sana na anaonyesha wazi kwamba yeye ni legend.
Hey, inakuwaje? Bomba vipi? Mm.
Kwa upande wa Ahmed Ally, namna
Unajua mambo yanakwenda yanabadilika, ndio dunia ilivyo. Unajua kwa wasemaji sasa hivi nafikiri bila ya ubishi Ahmed Ally ndio msemaji bora zaidi. Msemaji ambaye amekuwa mbunifu, msemaji ambaye umeona ameweza kufanya vizuri, na ukiangalia hata ile sold out ya Simba kwa kiasi kikubwa imechangiwa na uwezo wake yeye na ule moyo wa wanasimba kukubali. Amefanya ubunifu mzuri, amezungumza vizuri, lakini mimi katika kitu alinifurahisha Ahmed Ally, unajua kwenye jamii yetu sisi tunaweza kutengeneza kitu fulani hivi afu watu wakakang'ang'ania. Sasa yeye kama vile walivyoving'ang'ania ndio alikuwa anavirudia, kama wana Simba walikuwa wanamsemea ile, yeye ndio akawa anairudia ile. Kwa karibu vitu vyote ambavyo walikuwa watu wanaona kama wao wana kama ni silaha ya kumsemea, yeye ndio akavitumia tena kama silaha ya kuwarudishia majibu. Kwa hiyo amefanya kazi yake nzuri, najivunia mimi niseme kuwa kwa sababu unapozungumzia msemaji maana yake ni part ya media. Kuwa na watu ambao wana ubunifu wa namna hiyo, na nilitamani sana pia hata ningemuona na Ally Kamwe naye akifanya kazi kama hiyo. Nimeona hata Hassan Bumbuli pia naye kampongeza Ahmed Ally. Kwa hiyo kwa wale watu wenye nia njema na upande wetu wa media sisi na club zetu hivi na kazi inavyofanyika, ninaamini kabisa nao watakuwa wamevutiwa na kuipongeza kazi ya Ahmed Ally.
Kitendo cha Mo Dewji kumtambulisha dada yake kimekuwa na taswira mpya sana. Watu wakawa wanasema kama timu ya familia, kila mtu akianza kutambulisha familia yake itakuwaje hapa. Kwako ulikitafsiri vipi?
Mimi nafikiri ni ile tabia ya sisi wa Tanzania kujadili mambo madogo madogo. Kwa sababu kama ingekuwa hilo ni jambo kubwa sana tungeshangaa kuona Aziz Ki akimtambulisha Hamisa Mobetto. Umeshaelewa? Kwa hiyo lakini kama tukiamua kuviacha hivi vitu vikapita na vikawa ni kama sehemu ya burudani ya tamasha, hakuna ubaya. Kusema kwamba dada yangu na yenyewe ni jambo baya, nafikiri kutaka kutengeneza exaggeration na kukosa vitu vya kujadili. Ukiangalia hili tamasha lina vitu vingi vya msingi vya kujadili ambavyo vinaweza vikatusaidia kwa ajili ya matamasha yajayo. Mfano ubora wa tamasha wa Simba alipolifanya, labda mfano ukiniambia kwenye tamasha la Yanga nijadili kero ya muda, kulikuwa hakuna mpangilio bora wa muda, kuchelewesha watu kwa muda mrefu, kuwaingiza uwanjani watu saa 2, kuwatoa sijui saa 5, saa 6 usiku. Kuna vitu vya kujadili, kuangalia tufanye nini kwenye matamasha yetu haya, yatakapokuja matamasha ya msimu ujao yawe yana ubora zaidi. Masuala ya ubunifu, Simba walifanya hivi, Yanga hawakufanya hivi, Yanga walifanya hivi, Simba hawakufanya hivi, Yanga walichukua kutoka kwa Simba hawakufanya. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia vitu vya msingi ambavyo kujadili positively. Haya mambo ya kujadili watu kwa maana sijui kama ndio maana nimekuuliza kuhusu Aziz Ki na Hamisa Mobetto, au fulani mbona alipanda jukwani na mtoto wake, au mbona sijui, nafikiri mimi ni vitu ambavyo havina msingi na havina faida kwa
Kwenye utambulisho wa wachezaji wawili ama watatu pia walileta gumzo. Kwanza mashabiki wa Simba kwenye utambulisho wa Kibu Dennis ni kama walijigawa, kuna watu walikuwa hawataki, tulisikia buu ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia utambulisho wa Onana hatukuona kabisa. Aishi Salum Manula amesaulika na tuliona waraka wa wakala wake Jemedari amezungumza kwa kile ambacho kimefanyika. Tunatafsiri Simba walimsahau kibinadamu ama ni makusudi tu waliamua kufanya hivyo?
mimi ninavyojua Simba hawana mpango na Manula. Kwa unajua sisi ndio watu watetezi. Kwa tetesi zangu nilizosikia, Simba hawana mpango na Manula. Sasa ni vizuri kama wanataka kumalizana naye basi wakatumia busara zaidi na kufuata utaratibu zaidi wakamalizana naye vizuri, kwa sababu hata kama leo Manula anaondoka, kuna vitu vyake vizuri alivifanya akiwa Simba, kuna mchango wake mkubwa aliotoa akiwa Simba. Na furahi sana mimi kuona watu wakimalizana vizuri. Mfano katika kitu kimenivutia Simba wamekifanya kwenye mtu mmoja kuondoka na mtu mwingine kuingia, ni kuhusiana na CEO wa zamani na CEO mpya. Unamwona Imani Kajura anapoondoka, unamwona nani anavyoingia. Anavyoingia, yani kuna utofauti mkubwa ukiangalia na wakati mwingine. Unamwona assistance ya Imani kwa Mtu anayechukua nafasi mpya wanavyoagana na kadhalika, ni jambo zuri sana. Kwa hiyo inapendeza sana hata Simba Aishi wakaachana naye kwa kumalizana naye vizuri. Kama ameona kweli, kama nilivyosikia mimi, kama hawana mpango naye, basi wakamalizana naye vizuri kwa heshima yake yeye Aishi, kwa heshima ya Tanzania pia. Yule amekuwa kipa wa timu ya taifa kwa muda mrefu, ana mchango wake kwa Tanzania kwenda AFCON mara mbili. Kwa hiyo ni bado tunastahili kumpatia heshima yake kama Watanzania, na Simba ni ya Tanzania, inapaswa kuliona hiyo. Kwa hiyo ni vizuri wakafanya hivyo. Onana pia nimesikia ameshaondoka, kwa taarifa nilizonazo mimi kwamba Onana ameishaondoka. Ndio nilikuwa nimesikia hivyo. Kama sijajua labda tuendelee kufuatilia kwamba kama ameshaondoka kweli au vipi, lakini kama hawajamtambulisha pale, maana yake hilo la kuondoka yeye limeshatimia. Kwa na taarifa zinasema pia Ayubu naye ataondoka. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia kama waandishi wenzangu tuone kama kuna ukweli tu.
Aibu ya Kenya anaondoka.
Yes, taarifa ndio nilizosikia hizo. Sasa siwezi kuzijua sababu unajua mimi hapa nakuwa sizungumzi taarifa zimethibitishwa, nazungumza tetesi ambazo saa zingine zinaweza zikawa zina asilimia nyingi. Kama unakumbuka nilikwambia Yanga wameshamsajili Aziz Ki, wanapiga tu ngoma ya pembeni wakati wanaye na hawaendi kokote. Nafikiri mliona nyinyi wenyewe na mlithibitisha. Kwa hiyo hebu tujaribu kufuatilia, lakini nimesikia Ayubu naye anaondoka na nafasi yake ndio ya yule, lakini Onana nafasi yake kuna chuma kingine kinakuja. Ndio taarifa nilizozipata.
Kibu Dennis.
Jambo baya sana. Mimi sikufurahishwa. Nataka niwe mkweli. Kutambulishwa sawa, kwa sababu ni sehemu ya kikosi. Mashabiki wa Simba wana haki ya kumsomea Kibu Dennis kwa kitu alichowafanyia, uswahili uliopitiliza, na bahati mbaya akatengeneza sinema na wale mawakala wake kusema kwamba Kibu Dennis sijui hatujalipwa sijui na kadhalika, ambayo ilikuwa ni jambo la ovyo kabisa. Mashabiki wa Simba walikuwa na haki ya kumsomea vile Kibu Dennis, lakini Kibu hakuwa na haki ya kucheza ile mechi. Na kocha pia nimesikia anamhitaji sana Kibu, lakini bado alitakiwa asicheze ile mechi kabisa. Watanzania au wana Simba sio kwamba hawamfahamu Kibu, na Kibu umemwona kacheza mechi ya hayuko fiti kabisa. Ilikuwa ni jambo baya wamewafanyia wana Simba, lakini tunapaswa kusamehe. Na niseme hivyo, waliomzomea Kibu walifanya jambo la maana sana, wamemfikishia message yake. Tuamini labda kama mtu anaweza kwenda kujifunza. Kuna watu walikuwa wanasema alikuwa anatafuta maisha, na kuna mtu mmoja aliniambia kwenye Instagram, mbona wakati Fei anaondoka mlikuwa mnasema anataka kuondoka. Kibu Dennis kwani aliwaambia Simba anataka kuondoka? Si alitoroka tu. Hakuwa mtu ambaye amewasilisha hoja mezani kama alivyowasilisha Fei. Hakuwa mtu ameeleza mimi nataka kuondoka sababu hizi 1 2 3. Kibu alichukua hela hapo akakimbia. By the way alikuwa kama amekuiba hivi, si ndio? Akakimbia kwa kaka kimya. Alipogonga mwamba kwenye ile timu ya kule, baadaye timu kujua kumbe Kibu amesajili, na ile timu ikaona haiwezi kusajili mchezaji wa timu nyingine, ndio timu ikawaomba. Unajua ile timu imeandika barua kuwaomba radhi Simba. Unajua Simba shida yao ni moja, hawasemi vile vitu vyao, sio watu wa mapropaganda wa makelele mengi, lakini wameandikiwa barua na ile timu ya Norway ikiwaomba radhi kwamba wakati ikizungumza na Kibu haikuwa ikijua kama Kibu ni mchezaji wa timu, kwa sababu Kibu aliwaambia hana timu. Kwa Simba akamwambia tumewaelewa, mnasema.